Masanja Television, we do gospel.
Yes, ni Masanja Television, la kwangu jina ni Meshak. Leo hapa niko na Pastor Goodluck kutokea pande za Mwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nimefurahi kuona mtumishi wa Mungu.
Ninashukuru sana na nafurahi kwamba leo niko na Masanja TV.
Buhondo kumekuwa na watu wengi sana ambao wamejitokeza kwenye mkutano huu. Ni kitu ambacho mliangalia na kuona kwamba huu mkutano lazima utakuwa mkubwa kwa kiasi hiki.
Well, ni tunafanya kazi kwa imani. Kwa hiyo kwa tunamwamini Mungu, tulipokuwa tunafanya maandalizi, imani yetu ni kwamba watu wengi waje, na tunashukuru Mungu kwamba watu wengi wamekuja, na lengo letu la kwamba kwa nini watu wengi waje ni ili wakutane na Yesu Kristo. Yeah.
Kwenye maandalizi naona sound imeshiba, stage imeshiba. Ndio vitu ambavyo mnakaaga chini na kuangalia kwamba sasa hivi watu wanahitaji vitu gani na sio vile vya dhamani, mtu kagongelea katurubai tu kanini. Huwa mnaangalia hivyo au ni kwa sababu ya fedha?
Yeah, ni kweli ulimwengu unabadilika, lakini ukijaribu kuangalia hata watu wa nje ya Mungu wanapoandaa matukio yao, viwango ambavyo matukio wanaandaa, na saa zingine kanisa au watu waliokoka, kiwango ambacho wanaandaa matukio. So we need to change, tunahitaji kubadilika. Na sisi tumeamua sasa kufanya nini? Kubadilika, kwa sababu tunaamini kwamba Yesu ni Mungu na kwa Yesu kunatakiwa kufanya vitu ambavyo ni quality hata kuliko vinavyofanyika kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio maana ya maandalizi hayo. Yeah.
Waimbaji wa nyimbo za Injili nimemwona kuna Masanja, kuna wengineo, kuna dada Jennifer Mgendi. Pia mnawalenga watu hao kwa kusudi gani pia?
Well, mara zote huwa mimi nasema hivi ya kwamba ziko nguvu za aina tofauti tofauti. Unaweza ukawa na nguvu ya jina, unaweza ukawa na nguvu ya hela, ukawa na nguvu ya elimu, na mwisho wa siku hizo nguvu zinasababisha kitu kinaitwa ushawishi au influence kwa Kiingereza. Na tunashukuru Mungu kwamba wapo hao wenzetu ambao Mungu amewabariki, mfano Masanja. Nikiachilia mambo mengine ambayo nisingesema hapa, lakini Mungu amempa nguvu ya jina na hilo jina lina ushawishi, pamoja na dada yetu Mgendi. Kwa hiyo tunatumia kila ambacho Mungu amewapa, mfano Masanja nguvu ya jina lake kwenye ushawishi, na Mgendi ya kwamba kupitia wao pamoja na mambo mengine ambayo yanaendelea, matangazo, maombi, ya kwamba watu watavutiwa na mkutano, na wanapovutiwa na mkutano, mwisho wa siku sio kumuinua mtu yeyote, sio kumuinua Pastor Goodluck, sio kumuinua Masanja au kumuinua Mgendi, ni kumuinua Yesu Kristo na watu waokolewe. Na ikifika hapo wote sisi tunakuwa washindi. Goodluck anakuwa mshindi, Masanja anakuwa mshindi, Mgendi anakuwa mshindi, watu wanaokolewa, na ndio lengo kubwa letu.
Watu wanaokoka. Ndio lengo kubwa lenu. Mtumishi wa Mungu, leo nimetembelea katika kanisa lako na kuna mtazamaji anayekutazama hapa yuko pande za Mwanza, angetamani kufika kanisani kwako, unaweza ukamwelekeza pia?
Ya, kwanza nikaribishe yoyote ambaye nitazama NVC New Vine Church. Mimi ni mchungaji wa kanisa la New Vine. Mwanza yako makanisa mengi mazuri, lakini nataka nikuhakikishie New Vine Church ni moja ya makanisa mazuri katika mji wa Mwanza. Na nimkaribishe kila mmoja, ni mahali ambapo kwa kweli hutajuta kuwepo. Tuko Nyegezi kwa sasa. Nyegezi karibia na wanaita Nyegezi Kona, Tema Hoteli ndipo ambapo tupo angalau ndani ya miezi miwili kuanzia sasa. Lakini muda sio mrefu tutakuwa kwenye jengo letu ambao ni Buhongwa.
Baada ya hapo Buhongwa na mia rasmi huko.
Yep. Yep.
Mtumishi wa Mungu, najua utakuwa unaona baadhi ya vitu vinavyoendelea mtandaoni, iwe kwa wachungaji, kwa manabii. Mimi nikizungumzia tu kwa manabii, najua kuna manabii wengi sana Tanzania, si ndio? Na wewe unawafahamu.
Yeah.
Kuna nabii mmoja anaitwa Tito, amekuwa akiongea vitu ambavyo vinaenda kinyume na maadili ya wachungaji, ya manabii. Mkimwangalia kwa jicho lenu mnaona kama anachafua jina la nabii na anawafanya watu washindwe kuamini swala la nabii.
Yeah. Kwa habari ya Tito niende moja kwa moja nisimumunye maneno. Sio nabii. Na kama ni nabii, sio nabii wa huyu Mungu tunayemwabudu. Labda nabii wa Mungu mwingine. Kwa hiyo kwa huyo wala haina haja mjadala. Ni kwamba huyo sio mtu wa Mungu, sio nabii wa Mungu huyu tunayemwabudu. Kwa hiyo hata kumjadili hatuhitaji kumjadili.
Na nyie kama wachungaji mnatumia jukumu gani kwa Tito? Au mnatumia kigezo gani kumfanya ile Tito abadilike?
Well, kwanza niseme mi binafsi sijapata fursa yoyote ya kukaribiana naye. Lakini ninachojua Sio nabii. Kwa hiyo anachohitaji ni injili tu, yani anatakiwa hata awepo hapa asikie injili aokoke. Kwa hiyo jambo kubwa linalofanyika, tunahubiri injili, na tunapohubiri injili tunahubiri injili watu wamjue Kristo. Mmoja hapo ni mtu kama Tito amjue Kristo. Yep. Kwa hiyo ndio kazi kubwa tunaofanya.
Bwana mtazamaji wa Masanja Television, umeona kwake Tito hajapindisha maneno, hajasema chochote. Tito sio,
Sio mtu wa Mungu, sio nabii, na kama nabii labda kwa Mungu mwingine.
Na kuna baadhi ya viklipu ambavyo vimekuwa mtandaoni. Umeshaiangalia hivi kiklipu ambacho unasema kabisa huyu si nabii akiongea kitu fulani?
Well, nime sio mfuatiliaji sana, lakini kuna machache ambayo niliona ya ambayo unaona kabisa si mtu wa Mungu.
Na mara ya kwanza nizungumzie tu ili kama wewe mchungaji, mara ya kwanza alikuwepo amkuja na tabia hizo Tito, akapotea, akaenda polisi na kadhalika. Sasa hivi amerudi tena. Nyie kama wachungaji mnatumia jukumu gani hapa kwa Tito?
Ndio hiyo nasema kama si mtu wa Mungu, dawa yake ni moja tu, ni asikie injili kama tunayohubiri hapa, ampe Yesu maisha yake. Kwa hiyo kazi yetu kubwa, hatuwezi kushika mtu tukamchapa, hatuwezi kushika mtu tukamwambia usiseme hiki na hiki. Cha muhimu tunahubiri injili.
Masanja Television, we do gospel.